Ya St John's Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Bodi ya shule hiyo inataka idara ya upelelezi ya DCI kufanya uchunguzi zaidi wa tukio hilo. Kauli ya wasimamizi wa bodi ya shule hiyo inajiri baada ya kamera za CCTV kuonyesha kuwa mmoja wa wafanyikazi wa kike wa shule hiyo alikuwa ndani ya bweni hilo na kuonekana akitoroka muda mfupi tu baada ya moto kuzuka. Kulingana na bodi ya shule, tayari mhusika mkuu anaendelea kuhojiwa.
At this point in time, I just want to appeal for help for the students, especially as far as the dormitory is concerned, because there's a lot of congestion now that that was a two-floor dormitory. So the top part went down, but the bottom part cannot even be occupied because it was also affected.
Yule ambaye alikuwa mshukiwa mkubwa, mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kuangalia CCTV na koti itaamua, lakini tulisikitika kuona akiingia ndani ya dormitory na baada ya kama dakika 5 akitoka mbio, na alipotoka mbio moto ukaanza kutokezea.
Security arm ambao ni DCI na polisi, wale watachunguza, wachunguze kwa mapana, manake ukiona balbu inawaka, basi pengine hata ule moto umetoka Kindaruma, hautoki kwa hiyo room.
I just want to report that out of the 2,065 girls, 99% are back in school. Guiding and counseling has taken place to both teachers and girls.
Kwingineko.